Jamii pamoja na maafisa wa serikali wamehimizwa kuwakumbatia watu waliozaliwa na jinsia mbili, yaani mahuntha, na kuwapa nafasi ya kupokea huduma muhimu za serikali. Akizungumza na wanahabari baada ya kuongoza hafla ya kuzindua ripoti inayohusu mahuntha mjini Maralal, kaunti ya Samburu, afisa wa tume ya KNCHR ukanda wa kati, Noreen Wewa, amesema zaidi ya watu 1500 waliozaliwa na jinsia mbili wanahangaika kupata huduma za afya na elimu kwa sababu ya unyanyapaa. Mercy Ndeso ambaye ni huntha anasema hali yake inamnyima nafasi ya kusoma na pia kusajiliwa kwenye mpango wa bima ya kitaifa ya NHIF. Shirika la KNCHR linaendeleza kampeni ya kuhamasisha wananchi dhidi ya kuwatenga na kuwabagua watu wenye jinsia mbili.
Wenyewe inaonekana Andy. Sasa itakuwa natumia NHIF ya wenyewe. Kukuwa na mtoto intersex sio dhambi na sio curse. Waache kutenga hawa intersex people. Juu unapata mzazi ameficha huyu mtoto, wengine wanasema ni laana, wanamuua. Inakuwa shida sana wananchi. Huyu mtoto si curse.
We want to create a partnership on how to work together to promote the rights of intersex persons in Samburu County. Us being part of the government, it is a journey that we are undertaking together. I'll just urge, there's a bill that is currently pending at the Senate that is supposed to amend the Registration of Persons Act. When that bill passes, a lot of things are going to change for the intersex persons.
Naomba viongozi wetu wote, actually kutoka ofisi ya mkubwa wetu rais, wanasiasa, mnapopanga mikakati katika counties na katika serikali ya juu, muwakumbuke hawa wananchi. Let them be a special group of their own, kama vile walemavu wamekuwa na groups zao. Let them access even kazi, wa access chochote ambacho inafanyika, hao pia wakuwe included.